Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Alhamis ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 jioni, wakiwaalika Wanamangushi yani Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo tunaona mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tatu kwa msimu mpya wa mwaka 2023 2024 katika ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports Club wamecheza michezo miwili, wameshinda michezo hiyo yote miwili wakifunga magoli 6 na wao kuruhusu magoli mawili, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 4. Klabu ya soka ya Simba Sports Club wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba Sports Club wanakwenda kukutana na Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wako katika nafasi ya 14 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Coastal amecheza mechi mbili akitoa sare mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Coastal amefunga magoli mawili huku yeye akiruhusu mabao matatu. Ana alama moja inayomfanya kukamata nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zinaonyesha zimekutana mara 12 katika misimu tofauti. Na katika misimu hiyo tofauti tofauti, Simba ndiye anaonekana kuwa mbabe pindi anapokutana na Coastal Union na Tanga, kwa sababu Simba ameshinda mara 10 huku Coastal haijawahi kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine Coastal Union wao hawajapata ushindi huku sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo tunaona Simba ushindi asilimia zake ni asilimia 83 pindi anapokutana na Coastal Union ya Tanga. Simba anaonekana sana kuutawala mchezo, ambapo katika msimu uliomalizika 2023-2022 wamekutana katika mechi mbili na mechi zote mbili Simba ameweza kushinda nyumbani na ugenini tena kwa magoli 3-3. Kwa hiyo tunaona Simba anaonekana kuwa giant pindi anapokutana na Coastal Union, lakini Simba wanakwenda kukutana na Coastal kwa mara nyingine tena katika msimu mpya, wachezaji wapya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine utakuwa ni mchezo mzuri ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Coastal Union ya Tanga, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako wewe mchezo huu unausubiria ukiwa maeneo gani, na je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Coastal Union ya Tanga? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, na ukiangalia wachezaji hao ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa namba 1 Aishi Manula, ambaye tunaona kwa upande mwingine tayari amerejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini ameanza mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo golikipa huyu bado ataendelea kukosekana katika mchezo wa Simba, ambapo tunaona Manula ni mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ni Aubin Kramo, mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango safi sana katika mechi za kirafiki ambazo Simba Sports Club wameweza kuzicheza wakati wakijiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Pade Noms. Mchezaji huyu aliweza kushtua eneo la goti ambalo alikuwa ameumia, kwa hiyo tunaona bado mchezaji huyu ataendelea kuwa nje ya uwanja. Kwa hiyo tunaona Aubin Kramo Atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao watakosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi.